Ibere nelamu. Nataka niwahakikishie, itakuwa jukumu langu kama mbunge wenu kuhakikisha kwamba ushuru ambao mnalipa kwa county government na ule ushuru mnalipa kitaifa, hii soko inaonekana kama soko ambayo iko katika shamba la headquarters ya Wakabarasi. Sikarikario, si ndio headquarters yetu? Yaani headquarters hizi inakufana irina na kweli. Simunjare baho. Bamulanja ribo. Bamulanja ribo. Mulamba kurawa. Mulanjira shebunge ile. Kweli senu mundu bana haywa kweli. Endo shewene ida. Bamanya mwana Mukabarasi injira shaleje siko ida. Nila lako yo paka bamanya bara Bakabarasi babayomba ida. Ile heshima mmeonyesha leo na kuonyesha ulimwengu kwamba the people's power is more than when the people are united they can defeat any army. Leo mmeungana kuonyesha ulimwengu kwamba wananchi wakiungana wanaweza shinda jeshi lolote duniani. Abakapata harambee! Harambee! DAP Ingwe! DAP! DAP! Neoleni DAP muringwe ya matere ida. DAP Ingwe ya matere Ingwe! Ingwe! Mimi nasikia watu wengine wanakuja kusema ati kaunti, ati huyu mjamaa anakuja huko anasema ati mimi ni governor, nataka mchague mtu fulani. Wakati wa Oparanya alikuwa governor, si aliwacha ameanza kujenga barabara ya kutoka Butali kwenda Mareha. Hiyo barabara imeisha. Huyu Kanda Bongo Man kitu anaweza kutuletea tu hapa, ni kutuletea mtu wa kupiga pasi nywele. Sasa nikupelishie pasi saa ngapi, utahudumia wananchi wa Malava saa ngapi? Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Bana wetu Mlembe. Wakati wa Oparanya alikuwa governor, si aliwacha kama anajenga kiwanda ya maziwa? Hiyo kiwanda imeisha. Sasa mtu anakuja kutuambia mradi wake ni kutuletea mtu ambaye alikuwa minority, alishindwa kufanya kazi yake, kuhakikisha kiwanda inafanya kazi, kuhakikisha hiyo barabara imeisha, ataniletea nyinyi. Mtakubali? Mtakubali? Wewe hii barabara ya kutoka hapa kambi ya mwanzo iende mpaka Ingabira, iende Lukume, iende Ibiakalo, iende na Baholo, imetengenezwa. Alafu wewe ulikuwa minority leader, pesa yetu ya Malava ndako utuambie ilienda wapi? Sikarikario bana befu mulembe mulembe handi mulembe ngendeshe bunge mulamba hezi kura endola banasunga bari balambe zikura wa endolo ho hao bana befu wa munjare bahoza wa munjare bahoza wa mulambaho mulanjiraho. Alafu niko na salamu ya kutoka kwa gavana Natembeya, mmeipokea? Niko na salamu ya kutoka kwa PK Salasya, mmeipokea? Niko na salamu ya kutoka kwa Caleb Amisi, hii ni gari yake, mmepokea? Niko na salamu ya kutoka CJ. Nani anajua CJ? Cyrus Jirongo, mmepokea? Nimwambie Jirongo, watu wa Malava wanakupenda. Basi ya mwisho, abana befu, ekura ya Malava sili ya Panyako nende bandu baleta. Ekura ya Malava ni yomuluya nende heshima yomuluya. Mulaura bulayi wenu. Hii kura ni kurudisha heshima na hadhi ya Mluya. Mtu anakuja hapa anatuambia atichagua mtu fulani, na huko Taribo mnajua Kwara Mluya kutoka Busia alishinda tikiti kwa Jubilee 2017 Taribo kuwa mbunge. Faruku na Ruto wakasema Mluya hawezi kuwa mbunge hapa Taribo. Huyo mtu ni jirani mzuri au ni muuaji? Ni mwizi? Ni jirani mzuri? Ni mtu wa kuchukua ushuru mwingi ama ni ukora? Si ni mkora huyo? Si ni mkora huyo? Anyala kujalila kweli? Leo hii nikizungumza watu pale Chepsaita, unaamka asubuhi unaambiwa hii shamba chukua hii pesa ama uende uache shamba. Wanafukuza walio Chepsaita sasa hivi. Faruku ndiye anafanya hiyo kazi. Huyo ni jirani ama ni muuaji? Ni jirani au ni muuaji? Wanasema wanaleta pesa kwa magunia. Ndugu na dada zangu, shumurira abana ingo. Capitation school fees ya abana wa secondary school wamepunguza kutoka 24,000 mpaka 16,000. Na hiyo ndio pesa wanabeba kwa magunia.
Ya primary wamepunguza kutoka 2400 mpaka 1300. Sio ni deni wamewapatia nyinyi? Mlabe kura. Mlabe kura. Yaani ukipea hao watu kura inamaanisha unakubali hiyo mambo yao ya kupunguza pesa ya watoto wa high school na watoto wa primary na waendelee kuibia sisi. Mtakubali hiyo? Atisha ulipe mwaka mzima ndio upate matibabu. Eonoli mama, mzee wako amekufa, utatoa 12,000 wapi? Inafanya haifanyi? Inafanya haifanyi? SHA iende isiende? SHA iende isiende? Wanatuibia pesa, hata wanajengea watu nyumba. Kweru mkapara msaza wenye nukumbe hizo. Na hizo pesa wamesema wanajenga nyumba. Mumeona nyumba ya Malava? Wamejenga wapi pesa ya housing levy? Mumeiona? Mumeiona? Housing levy iende isiende? Party leader, mkichukua serikali 2027, kitu ya kwanza ni kutoa housing levy. Kitu ya pili ni kupunguza ushuru kwa mafuta. Kitu ya tatu ni kupunguza hiyo SHA kwenda turudi NHIF, si ndio? Bana befu nemrana sema na henono. Ndolokho basunga bari balambe kura kumukhono. Ndolokho, ndolokho, ndolokho. Na mimi nimepewa report kwamba assistant chiefs na area elders za Makuru wananunua vitambulisho na shilingi 2000. Mkipata wananunua vitambulisho na shilingi 2000, security begins with you. Serikali kama serikali inafanya ufisadi, sisi tunadili na hiyo serikali omundu ho kumundu. Msingojee kesho, malizanie tu hapo. Nyasaye amlinde go.
Wanasema ya kwamba hayawi hayawi huwa. Kuna wale walikuwa wamepanga njama kumzuia Seth Panyako asikuwe cleared siku ya leo. Nataka niwashukuru watu wa Malava kwa kujitokeza kwa wingi. Wingi wenu ndio umefanya waogope kublock Panyako. Makofi kwenu jamani. Wamemwaga polisi wengi pale, lakini raia wa Malava mkawa wengi kuliko polisi. Hata wale jamaa walikuwa ndani wakajua wakizuia Panyako hapa watatokaje? Kwa hivyo leo nataka nisikie watu wa Malava mnatakaje? Malava mwinyanga mrie. Ah, oh yeah, Malava mwinyanga mrie. Oh yeah. Okundi aumao mwinyanga Panyako yengene. Yo meamua. Malava mwinyanga mrie. Ah, oh yeah, Malava mwinyanga mrie. Okundi aumao mwinyanga Panyako yengene. Ai, mumeamua? Hebu nione mikono mnasema Panyako. Sasa nataka niambie yule jamaa amekuwa anakuja hapa na ndege kila siku, anaitwa Farouk Kibet na bosi yake William Ruto, ya kwamba kiti cha Malava ni cha Seth Ambusini Panyako, na kama ninadanganya kijiti ndio hiyo. Ve Malava, muli tayari kuona neno mwana mnandoyo vali Farouk vali Ruto omundu humundu? Hebu nione mikono wale wameamua. Sisi tumesema siku ya leo tunamshukuru sana ndugu yetu Senator Boni Khalwale wa Kakamega. Huyu ni mwanaume kamili, licha ya kwamba yeye ni wa mrengo ule wa Kenya Kwanza, ameamua ajiunge na ndugu yake Seth Panyako na timu hii ya DAP Kenya, akiwemo Wamalwa party leader. Tuko na ndugu wa Munyinyi, tuko na ndugu Eseli SG, tuko na ndugu yetu hapa David Muchele chairman wetu. Timu yote tumesema kiti cha Malava ni cha muhimu sana, sio kiti tu cha kuchezea, ni kiti ambacho kinaenda kupeana mwelekeo kwa siasa ya magharibi mwa Kenya. Hiki kiti kinaenda kurudisha heshima ya mtu anaitwa mtu wa Mlembe. Tuko pamoja? Ile madharau nimeona ikifanyika hapa Malava, ndugu yetu rafiki yetu Malulu Injendi alipoaga, hata siku haijakwisha Ndege ya kwanza ikaingia kwa boma la Malulu. Mnakumbuka? Ati Farouk anakuja kuchukua bibi ya Malulu, sijui ampeleke wapi. Mnakumbuka hiyo maneno? Kwa Kikabarasi hiyo ni inalingana na mila yetu kweli? Wewe umekufa, mwili bado uko mochari, mtu anakuja kuchukua bibi yako atoe kwa boma. Inawezekana kweli? Sio ni kukosea Waluhya heshima? Juzi nimemuona Bwana Farouk amechukua kina Ndakwa, ma MCA hapa, anawaambia ati wamchezee dance, na anaambia Ndakwa penduka hivi, penduka hivi, penduka hivi. Ay! Na mimi naona Ndakwa anapenduka. Ewo musani usa wenye musani wesio ayuhe nyobona sini. Unaambia mwenzako mwanaume apenduke uone nini? Sio ni ushoga jamani? Lakini hiyo inaonyesha ya kwamba kuna madharau fulani. Babola bali kumutambo kukila wahi nebukhwe. Olifwana bakhufuwa bakhupe faini ta. Hiyo ndio sababu wameanza kuona eti hawa Waluhya ni maskini, kila wiki wanamwaga pesa hapa. Eti wanunue kura zenu, wanunue kiti hiki. Sisi twasema kura hii ni ya kurudisha heshima ya Mluya. Noliano Mluya, oli ne kura Malava, huliano fwe, sababu tunahitaji hiyo heshima irejeshwe. Tarehe 27 Novemba, mkipiga hiyo kura, mkumbuke nambari 1 2022 alikuwa Malulu Injendi na kura 22,000. Mnakumbuka? Namba 1 ametuacha. Aliyemfuatia namba 2 alikuwa Seth Panyako na kura 20,000. Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Si namba 2 yako hapa? Anatosha hatoshi? Sasa tarehe 27 tunataka tusikie Seth Panyako amepata kura 28,000 hapa Malava. Sawa sawa? Anayefuatia anaitwa Ndakwa. Ndakwa asubuhi atapigia Ruto simu amwambie, huyu ni mheshimiwa Ndakwa, Ndakwa khale. Ekura ya Malava Ndakwa khale. Si Ndakwa atakuwa ameanguka na kura 4,200. Sawa sawa? Hebu nione wale watapigia Panyako kura hapa. La mwisho, huyu ndugu yangu Khalwale na Soita Shitanda, tulikuwa na by election Ikolomani. Wengi mkiona ndege inakuja, pesa inamwagwa, mnaambiwa ati hamwezi mkashindana na serikali. Unaona wameanza kuwadanganya ati wanaleta hii barabara tractors waanze kujenga. Walifanya hivyo Kipipiri, wakamwaga ile poles ya stima, walipoanguka kura wakabeba wakaenda naye. Hii kura twataka tuambie hawa, tunatoa mwanaume hapa kamili anaitwa Panyako. Hii tinga ikikuja hapa hakuna kuondoka hadi wamalize hiyo barabara. Sawa sawa. Na yule mwanaume anaweza fuatilia hadi wamalize ni nani? Panyako. Yule mwanaume Ndakwa anaambia penduka, anapenduka, ruka, anaruka. Anaweza fuatilia mambo kama hayo kweli? Yeye anaweza hata enda ambie Ruto I demand. Hawezi bwana. Huyu ndiye anaweza hiyo kazi. Mtasimama na yeye jamani? Mtasimama na yeye? Sasa la mwisho, Mheshimiwa Khalwale, wewe tulipokuwa Ikolomani, serikali nzima ilikuja kukung'oa wewe. Tulikuwa na by election Ikolomani, tukawa wabunge watatu wa New Ford Kenya. Soita Shitanda na Khalwale walinipa heshima kubwa sana kusema ya kwamba kijana ya Wamalwa, wewe twataka ushikilie ile safari ya Wamalwa kijana, uendeshe ile ndoto ya urais, tunakupa chama cha New Ford Kenya, wewe party leader wetu. Mtihani wa kwanza ulikuwa ni kupika ile by election ya Ikolomani. Raila alikuwa prime minister, Mudavadi alikuwa deputy prime minister, Oparanya alikuwa waziri, Ababu Namwamba alikuwa waziri. Sisi wabunge watatu, Khalwale, Wamalwa na Shitanda, tukaambiwa hamwezi pigana na serikali. Sisi na Shitanda tukashika huyu Khalwale, tukapiga bwana Raila na serikali wapi? Chini. Khalwale akarudi. Hii kura ya Malava, history repeats itself. Mnaona hawa wanaume wachache wako hapa. Hata Ruto alete serikali yote hapa Malava, tutawapiga wapi? Chini. Malava, mko tayari? Na la mwisho, wapi kijiti yangu? La mwisho, najua bwana Khalwale bado ako pande ile ingine, Lakini si mnajua sisi ni watu wa one term. Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee nataka nisikie one term. Harambee! Harambee! Ruto! Kasongo! Zakayo! Hebu nione watu wa one term, one term. Leo pia nataka niambie Ruto, tukisha kunyorosha hapa Malava, ujue ya kwamba hii Malava will be Waterloo. Sawa sawa. Hii itakuwa test ya kutayarisha 2027. Ndugu yangu Musalia Mudavadi ameogopa Kasongo. Ati anangoja mpaka 2032. Ndugu yangu Weta ameogopa Kasongo. Ati anangoja mpaka 2032. Watu wa Malava nawauliza, mumeumia miaka 3 ya Zakayo na ushuru, mnataka muumie miaka 10 mpaka 2032? Aende asiende? Ndio sababu mimi naambia Bwana Musalia na Weta, kama ninyi mmeogopa huyu Zakayo, huyu Kasongo, mtoe jamini onana na huyu mwanaume. Sawa sawa? Ve Malava, mli tayari? Mimi niko tayari. Je, mko tayari? Kama Ruto unafikiria mimi nakudanganya, tutakunyorosha 2027, kijiti ndio hiyo sasa. Wacha tulete.
Ninazungumza kwa jina ya Peter Soita Shitanda. Ukisikia vile ninazungumza sasa hivi, kama Soita angekuwa hai, angekuwa anamwambia tupikie Seth Panyako kura. President wa Kenya ambaye ni kiongozi wangu, Your Excellency, usisahau mahali umetoka. Hapa Malava wanaume wawili wenye walikuletea kura ya UDA, wenye walikusaidia ukasajili members wa UDA hapa Kakamega ni Boni Khalwale na Seth Ambusini Panyako. Mheshimiwa Ruto, mpango ya Mudavadi anapotosha wewe. I am telling you the truth. Mimi, I am older than you. Mimi ni rika ya Mudavadi. Mudavadi akifanya uongo ya wazee, mimi kama mzee nitajua mzee mwenzangu anadanganya. Baluya hapa Malava, hapa Malava, Mheshimiwa Rais, waziri wako Mudavadi alikuwa Minister of Agriculture hapa Malava, hakuna kitu aliwafanyia, lakini mimi kama MP na Soita kama MP tulijengea watu wa Kabras Machine Factory Manyonje Butali Sugar Company. Hakuna kitu Mudavadi anaweza kutuambia kwa maneno ya kilimo, hakuna. Mudavadi, mimi na Soita tulijenga Samithi Girls Center of Excellence. Mimi nikajenga Hakunga Girls Dining Hall. Mimi na Soita tukajenga laboratory Kimanget Secondary School. Mimi na Cyrus Jirongo na Soita tukaenda Shibanda tukajenga laboratory. Wewe Mudavadi, hakuna kitu ya masomo umejenga hapa Kabras. Baluya Mudavadi, wewe wacha kuchanganya watu wa Kabras, wacha kuchanganya Waluya. Wewe Mudavadi ndio ulikata miguu ya Mheshimiwa Soita. Soita angekufa kama yeye amekuwa governor. Lakini wewe ulinyang'anya Soita tiketi yetu ya UDF ukapatia PC Orlando. Kama hangekuwa Eugene Wamalwa, Wamalwa ndiye alikumbuka Soita, Soita akaingia in the race too late akapoteza. Lakini Mudavadi wewe wa Kabras wakakupatia kura zote. Kabras ndio ilikuwa number 1, wewe ukitafuta kura ya rais. Na asanti yako wewe Mudavadi ilikuwa kwamba nominated MP wenye tulipata hapa, badala ya kupatia Mkabarasi, wewe ulichukua msichana Maragoli anaishi huko Skim. Mudavadi, I, Boni Khalwale, I will never forgive you. Waluya!
Toka leo tumekuja kuchukua msimamo. Na wewe Seth, ndugu yangu mdogo, unajua mimi nilikuwa na mpango wa Malava. Niko na kazi ya Soita ya kuhakikisha kwamba wale wenye walimuibia wakiongozwa na Mudavadi kura ya gavana, niko na mpango kwamba 2027 kiti ya gavana nitoe Butere Mumias, nataka kuleta hapa Kakamega na nyinyi mshike. Na mimi nilikuwa nimefikiria kwamba nitashikilia hiyo kiti kwa hiyo muda kidogo, nikimaliza nipatie Malulu Injendi kama governor after me. Sasa sikia, saa hii wa Kabras watakupigia kura. I have never lost an election in Kabras. Watakupigia kura, ujibebe vizuri, ukijua kwamba vile ninatoa Barasa ninaingia, na wakati mimi ninaondoka, wewe Seth utakuwa governor after Dr. Boni Khalwale. Valuya! Huyu kijana anaitwa Ndakwa. Ndakwa, nilikuwa nimekuja na wakili leo kukutoa kwa race, kwa sababu wewe bado unakula mshahara kama MCA, lakini nimeamka asubuhi nikapiga makoti mbele za Mwenyezi Mungu, nikaona sura ya Wamalwa kijana, nikakumbuka wasia yake. Alituambia mimi na Wamalwa huyu Eugene kule London na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, sio Mudavadi, Kombo, alituambia kwamba tukirudi nyumbani vile anaona anaenda, tuweke watu wetu pamoja. Nikasema hiyo wasia ya Michael kijana Wamalwa, nikija hapa nimuondoe Ndakwa, nitakuwa nimegawa Waluya. Nikasamaa Ndakwa. Ndakwa, if I go to the station there, hawezi kuwa cleared. Lakini nimemsamehe Ndakwa, nenda ujaribu bahati yako, lakini ujue saa hii mimi na Mheshimiwa Eugene na wenzetu tuko na kura ya Wakabras ya huyu Seth Ambusini Panyako. Ndakwa, it is not too late. Usiharibu kiti yako ya MCA, rudi kwa ofisi. Lakini kama ni wewe ni Ndakwa mwenye ninajua Ndakwa, Ndakwa kama ni wewe Ndakwa, ukweli ni huu, wewe leader of the minority, Maina leader of the majority kutoka Butere. Nyinyi ndio hukaa na Barasa, wakati ninaleta pesa nyinyi ndio huwa mnagawa. Kwa niaba ya County Assembly ni nyinyi wawili, kwa niaba ya Exchequer ni Barasa na Savula. Wewe Ndakwa, mwaka ya kwanza 17 billion, mwaka wa pili 17.5, mwaka wa tatu 18.2 billion nimeletea Barasa. Ndakwa, vile unakanga kwa hiyo pesa, kwa hiyo mesa, kama una akili na uwezo ya kuwa MP, mbona hiyo pesa miaka hii tatu hujaleta hapa hata ndururu moja? Valuya, point yangu ya mwisho ni heshima ya nyumba yetu. Ninasikia ufununu ingine kutoka huko State House. Ninaambia State House, niko hapa kwa sababu ya heshima ya ndugu yetu, heshima ya nyumba yetu. Ile yenye mnafikiria, mjue it's not about me, ni nyumba yetu. Mjue kwamba vile nyinyi mko na nyumba yenu na sisi tuko na nyumba yetu. Mheshimiwa Rais, wacha kutusukuma, wacha kutulazimisha sana. Kura yako sio ya MP, kura yako ni ya president. Wachana na maneno ya MP. Maneno ya MP ni yetu sisi. Kama unataka kura ya president 2027 itakuja. Hii sinema mnatufanyia drama.
Ya kuweka hapa tingatinga kwa barabara yenye naenda clearing wall. Hii sinema ni ya kusema kwamba Waluhya hatujui kitu. Kama ulikuwa na nia ya kuendeleza kumaliza barabara, ungemaliza barabara ya kutoka Kikoli kuja Imang'eti mpaka hapa, ndio tukuamini. Wakabras, mkitaka hii barabara ishe, mkitaka hii barabara ishe, Seth Panyako awe MP. Mnajua kwa nini? Seth akishinda kura, rais atajua asipofanya maendeleo ikiwemo kutengeneza hii barabara, hakuna kitu atapata, atamaliza. Lakini akija hapa alafu apate kura ya bure, atatoka na hii matinga and you will do nothing. Alafu 2027 akikaribia kuanza kura tena, hii matinga itarudi. Baluhya oye! Mubeba chesi, mubeba chesi. Baluhya khuli nende bandu balangwangwa abakhana ba Koinange Street, Nairobi area. Bakhana abo, wewe unaweza fikiri they are easy, they know their price. Nataka serikali ya Kenya ijue kwamba hata sisi Waluhya we know our price. Msichana wa Koinange, wakati unasema ninalipa, huwa anakuuliza kabla hujalipa, utafanya bila ama utafanya na condom? Baluhya, ukifanya na condom bei iko chini, lakini ukifanya bila condom anakuambia utaongeza pesa ya chakula, pesa ya dawa ya ukimwi na kila kitu. Anapeleka bei juu. Today through the Malava by-election, sasa viongozi kutoka nje ya jamii yetu watajua Luhyas, we have our own price and we are very expensive.